Mambo vipi mdau na mpenzi wa soka, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, nipo hapa kujuza taarifa za kimichezo ambazo zimejiri na zinaendelea kujiri katika anga la kimichezo. Cha msingi basi, kana mara ya kwanza unajiunga nasi kipindi hewani, kipindi cha michezo ndani ya Soka TV, na kuomba tafadhali chukua nafasi hii hapa, kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele ili kuwa zetu update za kimichezo za kila wakati. Moja kwa moja bwana, bila kukupotezea time, issue nzito ama issue nzima bwana kuhusiana na klabu ya Simba Sport Club ambayo imeweza kuweka kambi kule nchini Misri. Wameweza kuweka kambi kwa ajili ya pre-season pamoja na kujiandaa bwana na michuano ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na mechi za kimataifa, nazungumzia klabu bingwa. Sasa Simba Sport Club wapo kule bwana, anapiga tizi la kufa mtu wakiwa na kocha wao mpya ambaye bwana anapigisha tizi ambalo baadhi ya wachezaji wameshaanza kulalamika bwana kwamba matizi anawapigisha ni tizi la kufa mtu bwana. Simba Sport Club wanapiga mazoezi usiku na mchana. Inaonyesha kwamba wamepania msimu huu bwana waweze kufanya mambo makubwa kweli kweli. Ukiangalia bwana na usajili wao ambao umekuwa ukiendelea katika klabu hiyo ya Simba umekuwa ni usajili mkubwa kweli kweli, ambapo Mohamed Dewji ameweza kuweka takriban bilioni 2.5 kwa ajili bwana ya kufanyia tu usajili. Yaani pesa hizo lazima zimalizike katika masuala mazima ya usajili. Sasa wakati klabu ya Simba Sport Club ikifanya mazoezi asubuhi ya leo bwana, hizi ni taarifa za ndani kutoka katika klabu ya Simba. Picha zimeanza kusambaa zikimuonesha Jose Miquissone akiwa tayari ameshatua katika klabu ya Simba na ameshaanza kufanya mazoezi. Sasa hizi taarifa bwana, tulishaanza kuzisikia tetesi toka kitambo bwana, mchezaji huyo ambaye yupo katika timu ya Al Ahly pale nchini Misri sasa ameweza kujiunga na klabu ya Simba, ukifahamu kwamba pia Simba hapo kule nchini Misri ameweza kujiunga nao na ameshaanza mazoezi rasmi. Sasa hii bado watu hawajaamini, wengine wanadhani kwamba mchezaji huyo labda sababu Simba wapo kule nchini Misri basi ameweza kujiunga nao kwa ajili tu ya kupasha na kufanya mazoezi, lakini tetesi kwamba zinasadikika kwamba mchezaji huyo tayari kashamalizana na wekundu wa Msimbazi Simba na yupo mbioni bwana kwenda kutambulishwa. Lakini Simba Sport Club hawana mpango wa kumtambulisha sasa hivi kutokana bwana mchezaji huyo kuwa bado yupo na masuala yake katika klabu ya Al Ahly, bado hajamalizana na mambo fulani hivi sasa, lakini mkataba tayari kashasaini katika klabu ya Simba na wenyewe Simba wamehakikisha kwamba watamtambulisha mpaka atakaporudi jijini Dar es Salaam, yani maana mpaka pre-season yao waweze kumaliza kule nchini Misri bana. Wakisharudi Tanzania ndipo basi wanaanza kumaliza ama kukamilisha bana usajili na kutangaza wachezaji wake wote. Sasa siku hiyo ndio siku ambayo Jose Miquissone atatambulishwa kwa niaba bwana taarifa za ndani kutoka katika klabu ya Simba Sport Club. Sasa timu hiyo bwana mpaka sasa hivi kweli inapiga mazoezi ya kufahamu mtu kule nchini Misri na kujiandaa katika michuano yake yote ambayo itashiriki klabu hiyo ya Simba. Sasa ni mtazamo wako, share maoni sehemu ya section, kisha subscribe kwa taarifa mpya za michezo za kila wakati.